Ujambo mpenzi msikilizaji, na asante kufuata kipindi hiki cha shirika La Benevolencija ya MaoniYako. Kipindi hiki kinazungumzia kuhusu maridhiano bora ya amani na utatuaji wa mizozo katika nchi za maziwa makuu, eneo lake la magharibi, yani nchini Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika mpango huu wetu juu ya hatari za kiwewe ama traumatisme, tunaangalia wiki hii kuhusu dalili za kiwewe au chanzo za kiwewe kwa wakimbizi na kwa wahami.
Wapendwa wasikilizaji, hamjambo tena. Kwa sababu ya mizozo katika eneo la maziwa makuu na hasa majimbo ya Kivu ya kaskazini na kusini, mamia ya maelfu ya watu kwa sasa wamehama maskani yao na wanaishi kwa kweli katika hali mbaya wakiwa bila msaada ya kutosha, na kuna pia wakimbizi ambao wametokea katika nchi jirani. Makundi haya mawili ya watu mara nyingi zinajikuta bila ulinzi na wanakuwa wahanga wa ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu.
Watu hawa wote wameacha nyumba zao kwa ghafla na wanakimbia vita, vita kati ya jamii au hata mashambulizi na ujambazi wa vikundi vyenye silaha katika sehemu za majimbo mawili, yaani Kivu Kaskazini na Kusini. Katika makala hii tutaona namna gani wakimbizi na wahami wanapatwa na shida ya kiwewe ambayo inawasumbua kisaikolojia, sababu wengi kati yao bado wanaishi katika mazingira magumu, wanalala katika hali mbaya, tena maeneo ambayo kuna umati kubwa ya watu. Hapo tunajiswali hali yao kisaikolojia ni gani? Je, hawa wanateswa kutokana na kuondoka nyumbani kwao?
Msikilizaji wa kipindi MaoniYako, tutaelewa ni shida gani wahami na wakimbizi wanakutana nayo wanaolazimishwa sababu ya shida fulani kuhama mahali walipo. Ni aina gani ya kiwewe wanayopata wanapoletwa kupata hali isiyotarajiwa wakati unalazimishwa kuondoka nyumbani kwako ghafla? Ni nini inafanyika na kuwafikia wakati wanalazimishwa kutegemea wengine sababu ya shida walioipata? Kipi kinaweza kufikia wakati tunapasha kuishi mbali na nyumba zetu? Ni shida gani za kisaikolojia ambazo zinaonekana kwa wakimbizi na hata kwa wahami? Wahami hawa wataweza kufanya nini kuweza kutoka katika shida hiyo? Maswali haya na mengineyo ndiyo yatazungumziwa katika kipindi hiki. Walikwa wetu ni Bwana Vincent, mwanasaikolojia mjini Goma. Tunakuwa naye Bibi Rachel Sekatera Kajunga, mwanasaikolojia kunako hospitali kuu ya Panzi mjini Bukavu. Mtafuata pia ushuhuda ya wahami na wakimbizi wa vita jimboni Kivu ya kusini na kaskazini.
Ukiwa na maswali au pendekezo, msikilizaji mpenzi, usisite kutuandikia SMS kupitia namba 09 75 48 42 42. Pia unaweza kutufuata kupitia ukurasa wetu wa Facebook unaokuwa na kichwa cha neno MaoniYako. Gilen Kavira kutoka mjini Goma na Colette Salima kutoka Bukavu tunakuletea kipindi hiki mara tena. Karibu.
Upendelevu wa kipindi MaoniYako, ili kuelewa kabisa hali ambayo wakimbizi na wahami wanaishi, tulitembelea mapande ya Lusenda katika wilaya ya Fizi na huku tumekutana na wakimbizi. Ninawalika kuwasikiliza, wako kwenye mikrofoni yake mwandishi wetu Tomsi Unji.
Hali hiyo kabisa naona inanishinda sana, sababu mtu kutoka kwake na kukimbilia eneo ingine, kwanza maisha ni magumu sana. Cha pili, nimepoteza vitu vingi sana, nimeachana na jamaa langu. Hivi naona kabisa hiyo hali sitaiweza, inanikabiliana kabisa na maisha magumu sana.
Hivi unajihisi kuwa na matatizo gani ya kiakili kutokana na tatizo hilo?
Akili yangu kabisa sione kama iko sawa, sababu nimepoteza vitu vingi vya nyumbani, hasa hii kukimbia tu ya kushitukia bila mtu kujua, tena vita ilitokezea usiku. Yaani niko nafanya nikiwaza na nikikumbuka yote, nasikia akili yangu haiko sawa kabisa. Mfano nimefanya siku 2 bila kujitambua kama niko wapi, nikakia jikuta wengine wenzangu ndio washanilogota kufuatana na hali ya kiwewe. Nakosa amani sababu nakimbia, nimeacha kwangu, tena nimepoteza mali, nimeachana na wandugu na watoto hivyo hivyo, wengine sijajua kama wako wapi. Sijapata hata mfariji hata mmoja, na sitajifariji kwa muda na wakati kama huu, sababu mawazo yangu haijatulia. Niko tu na marafiki wa mbali, sio wa karibu yangu, na hivyo hawanisogelee kabisa. Wandugu wanaweza nisaidia, kingine kinanisumbua ni juu ya njaa. Kabila zingine zinaweza nisaidia, hasa sana njaa ndio inanisumbua. Hivyo kama senda natumikiana sijapata chakula.
Mimi ni mkimbizi, Nimetoka maeneo ya Namuromba, ni katika milima ya Fizi huko Minembwe. Poteza vitu vingi, vyombo vya nyumba vyote vimepotea katika vita.
Hali hiyo je, imekufikishia wewe kupoteza tumaini au kupatwa na kiwewe, traumatisme au kiherehere?
Kule Namuromba mimi nilikuwa niko na kazi, alafu kazi yangu imekatika ghafla na vita yenye imetokea. Mimi nilikuwa na kazi mbili au vile tatu. Kwanza nilikuwa mwalimu wa masomo, pili nilikuwa natumika katika shirika linaitwa Fejeven, lakini yote hayo yamekatika ghafla na vita ambayo imetokea. Alafu vita hiyo kutokea hapa Mboko, sina maisha yoyote. Naishi tena maisha mapya, nahangaika katika parsele za watu jirani kunipasha chakula. Hilo linanipa kiwewe mara na mara ninapokumbuka maisha mazuri ambayo nilikuwa ni nayo, na kwa leo maisha ninayoishi inanihuzunisha sana. Kwa kukabiliana na hali hiyo bado nashughulika, nasema sikati tumaini zaidi, sababu nimeacha kule, sababu watu huaga wanasema, watu wa elimu, kwamba kabla hawajaacha vitu fulani hautopata vingine. Kwa hiyo hilo linanipa, tuseme, linaniridhisha kwanza hilo, lakini kabisa kiwewe huwa kinakuja. Lakini pamoja na hiyo naendelea kabisa kujipa moyo, kuna siku moja labda ndafanikiwa. Matatizo ya akili ambayo ninayo kwanza ni kukosewa na sehemu ambayo, mfano hapa Mboko sijulikani. Sasa ndatoa kazi wapi? Kwanza ni pili, nina ndugu jamaa ambao napashwa wasaidia. Ninapokumbuka hayo yote kabisa napatwa na magonjwa labda ya kuchanganyikiwa. Najihisi vibaya sababu ningelikuwa na morombo asingelipatwa na mawazo labda kama na hayo, sababu ningelikuwa niko napata niko nanufaikia yale makazi yangu ambayo nilikuwa natumika. Uwezekano hauonekani sababu tunalilia serikali, serikali nasema haya na haya, lakini hayatimiliki. Yangelitimilika labda mimi ningelikuwa nimeshaenda. Bon, kazi ambayo nimekuta huku Mboko ni kazi za ludo, ndo huwa aga nacheza na vijana wengine mtaani, lakini kazi yote ile ya kiakili ya kimasomo sina. Ninayo imani nao sababu tumeshaanza zoeana zoeana, mfano hao ambao tunacheza nao michezo fulani, nina imani nao sababu nimeshaanza kuiga mfano nani mbinu zao za kuishi. Wito wangu kwa serikali ni kusema kwamba wakimbizi bado ni wengi, sababu mapambano yanaendelea hapa na pale, wakimbizi wanaendelea kutiririka kukuja Mboko, Baraka, Makobola, nafasi zingine. Kwa hiyo nao wakamate, watukamate na sisi ili tupate kuishi vizuri. Labuda mawazo ambayo tunayo ya kukumbuka mingine yetu yanaweza kaishi.
Katika ushuhuda hizo mbili tulizozifuata, tunasikia shida nyingi ambao waami na wakimbizi wanapata, hata namna gani wanadharauliwa. Na shida hiyo inaonyesha wazi kama ijapokuwa wanajitahidi kusahau, mambo haiendeki vizuri na inawafanya kuwa kiwewe na kuwa na shida ya kutoka katika hali hii. Tunampokea katika kipindi hiki administrateur wa camp ili atueleze namna gani wao wanaona hali ya wakimbizi na wahami ambao wanakuwa kiwewe.
Hapana, mkimbizi sema sheria ya Kongo kuhusu ukimbizi haisemi mkimbizi ni mtu mwenye kuchanganyikiwa, ni mtu kawaida, ni mtu kama mtu mwingine mwenye alilazimishwa kutoka mahali pake pa asilia kwa sababu ya kukimbiza mwili wake isije ikapata vinyume ambavyo vinaweza kumpelekea kifo. Yaani aliepusha mwili wake usote maisha yake, kuokoa maisha yake isipate kwenda kuangamia. Ule ndio mkimbizi. Mkimbizi hawezi kamwe kulinganishwa na mtu mwingine mwenye haiko sawa ama mkimbizi, hapana. Ni mtu kawaida kama mtu mwingine, lakini mwenye anaishi maisha ambayo haina ya kawaida kama mtu mwingine, kufuatana na magumu ambayo iko nayo.
Nyinyi binafsi kama vile mnaohudumia wakimbizi kama vile Sener, mnaonaje basi hali yao?
Kinachohusika na wakimbizi, sisi tutasema dalili yao wakimbizi yote na magumu ya kawaida. Alo, akikuwa sasa mkimbizi, vema mtatusamee sana kuambia hawezi ishi maisha sawasawa ile ambayo alikuwa akiishi ndani yake mbele ajawa mkimbizi. Ni vigumu, yaani hawezi kurudilia maisha yake ya awali akiwa mkimbizi. Mtu anakuwa mzuri kama iko kwake, lakini akikuwa ukimbizini ataishi maisha ambayo haifanani ile yake ya kawaida. Na ndio kwa maana tunasema kuna magumu kweli kwa hali yao ya kuishi, kuna Na inashuhudiwa kwa sababu hatufikii kuwahudumia kadiri inavyotakiwa ili arudilie maisha yake ya awali.
Na kati yao hakuna ambao labda wameshawahi kujitokeza kukwambieni kwamba labda wana matatizo, wana trauma zile?
Ile haiwezi kosa, ile haiwezi kosa, na kuna vitengo fulani fulani, shirika fulani fulani ambazo tunatumika nazo ambazo zina ile jukumu ya kushughulikia watu kama na hao ambao wamepatwa na visa mbalimbali vilivyowatuma wakimbie na ikawa kisaikolojia. Tuna shirika kama vile Water na shirika zinginezo ndani ya kambi ambazo zinahudumia watu kama na wale ambao waliguswa kisaikolojia, na ni kwa ile kwa kifupi.
Na labda kuna kuwa msaada wowote ule wa kisaikolojia ambao wanapewa ili kukabiliana na swala hilo?
Ndiyo, kuna wale ile mashirika ambayo inahusika na watu wale ina vitengo vyake vya counseling, yaani mashauri, maana ina watu ambao weko pale kuwafanyia counseling, wanawafanyia screening, yaani maexamen, na baadaye wanaleta wataalamu wa kuwasaidia kuponya ile vidonda ya kisaikolojia wa kuwapatia counseling.
Na upande mwingine kama vile mashirika IDES, UNHCR na hata wanamemba wa jamii zilizopokea wakimbizi, wanafikiaje kuwasaidia wakimbizi kutokana na matatizo ya kisaikolojia?
Ndiyo, nimesema watu wote ambao wamekuwa na katika matatizo yale ya kisaikolojia, kuna vitengo fulani fulani vya mashirika ingine ya kiutu ambayo inajispecialize kwa ile yako mengi. Tangu kambi hizi zetu za Warundi hapa Lusenda ziliwekwa, tulikuwa na shirika ambayo ilikuwa inaitwa RHA, ilikuwa naijua kwa jina ya Onifam, ilikuwa juu ya ile vitendo. Sasa kadiri miaka inaendelea, yale vidonda ya kisaikolojia inaenda inapona kidogo kidogo. Kama ile shida inajitokeza, ule mtu ajulikane na afanyiwe encadrement kama naweza sema vile.
Wito gani?
Lakini kwa community ambayo imewapokea vraiment, sioni ule msaada wa kisaikolojia ambao wanaweza kuwasaidia kama sio ukaribisho wa mzuri.
Labda ujumbe wako kwa kumalizia.
Ndiyo, kwa kupenda kuwasaidia wananchi ambao wamepokea wakimbizi, nitawaomba raia yetu ijue kwamba mtu akiitwa mkimbizi awe wa ndani, yaani mkongomani mwingine au mkimbizi wa kutoka nchi jirani, ni mtu kama na mtu mwingine, na ule mtu ana la kisaikolojia kama tunavyosema mkiswahili, wawapokee kwa moyo mkunjufu, kwa kuona, kwa kuwakamata kama ndugu zao.
Na kwake Bibi Rachel Sikatera Kajunga nakumbusha kwamba anakuwa mwanasaikolojia katika hospitali ya Panzi. Wahami wa vita wanapatwa na shida kubwa kama vile ukosefu wa usingizi, woga na hasira. Rachel Sikatera anaalika kabisa watu wanaopitia shida hizi kushiriki na wengine ili kutoka katika hali hii.
Mama, kama vile mwanapsikolojia, unaweza kutuambia alama gani ambazo wanaweza wakaonyesha watu ambao wamelazimishwa kuhama maskani yao ama kuhama katika eneo ambako walikuwa wakiishi?
Ile kuhama kwanza hiyo yenyewe ni shida ambayo wanapitia, sababu wanatoka kumahali walikuwa wanaenda kumahali ingine ambapo hawata tena kuendelesha kufanya kazi zao kama vile walikuwa wanazifanya mbele. Na wakati population inajideplace vile inapaswa kujiheurter directement kumabitu sawa mashida ya kimafikiri, sababu kwanza woga itakuwa mingi kwa ngambo ya akili. Ile kukosa sécurité inapasha kubaletea woga ya mingi, na wengi wanapita katika alama zingine zenye wanakuwa nazo, ni kama wanaweza kupoteza identité, donc anakosa position ya kujipatia.
Wakati mtu anakuwa akitegemea wengine kwa sababu amekosewa na mahali pa kuishi, amekosewa na chakula na mambo mengine kadhalika, unadhani kwamba alama zinaweza kuwa tena ni gani?
Wengi unaweza kutana wanakuwa nakosa usingizi, mafikiri yanakuwa mengi yenye yanahangaika, anaweza kufikia wakati anaanza kusahau sana, sababu wakati atakuwa nafikiria nitafanya nini kusudi niweze kupata, nitaomba nani, na kwa dakika kidogo anachoka. Lakini unakia kutana kama kukosa usingizi, kichwa kuluma, kuwa makali, mambo kadhalika sawa na ile inaweza kushitukiza kwa mtu bila yeye kujua.
Kuhusu wahami na wakimbizi, unadhani kwamba reaction psychologique yao inaweza kuwa ni gani? Hata wanamemba wa familia zao inaweza kuwa ni gani?
Ile yote tunamaliza kuongelea ni mareaction mara moya, sababu wengi wakati wamekimbiziwa mahali ambapo walikuwa banakuwa deracine, na parfois mareaction yao inaweza kuwa kutafuta identite, na njo wakati unakia kutana na kama kunakuwa wengi wenye wanajisukuma katika magroupe arme mabitu ya namna vile, wengine wanaweza kuwa wengi wanapenda kutumia alcool, na parfois nasikia bengine banabakize ba voleur des histoires ya vile.
Unaweza kutupatia mifano fulani za watu ambao waliweza kushikwa na hiyo traumatisme na wakapata msaada, wakapata matunzo, namna gani wanakuwa wakisaidiwa na watu ambao wanakuwa karibu nao, waproche wao, hata wandugu?
Ndio, saa zingine tunaweza kusema wadéplacés ambao kidogo kidogo tuliweza kupokea. Kuna mwenye tuliweza kupokea sababu aliweza kutoka kwa eneo ambayo ilikuwa wakati alikuwa kule, mafikiri yake yote alikuwa nafikiri mambo ambayo aliweza kuacha, ambayo aliweza kupoteza nafasi alikuwa na wakati alikuwa na wenzake katika ile déplacement. Wakati kuna bandugu, kuna wengi wanakuwa na ile matumaini kama wataweza kurudi, na pia wengine wanaweza kutafutisha kuongea juu ya namna hapo wenyewe wataweza kutafutia pale nafasi ambapo walikimbia, wanaweza kufanya nini, ese tunaweza kulima kitu kidogo kidogo. Na kwa ile ngambo wenzake balimpatia moyo, balimwencourager, na pia masensibilisation ilifanyika kwa ile eneo yabo juu ya kuwa na najikamata en charge kungambo ya kimafikiri, ikamsaidia zaidi.
Haya, kwa kumalizia, mama, unaweza kutuambia kama vile mwanapsikolojia, namna gani mnakuwa mkisaidia wahami kwa kuweza kuepukana na shida hiyo ama kusurmonter hiyo hali?
Mara mingi tunafanya mpango ya watu ambao walitia ile shida moya, tunawakusanyisha kusudi tuweze kuwasaidia kukumbuka mambo mazuri ambao waliishi moya, mambo mazuri waliweza kupitia, na pia tunawakumbusha kama mambo ambayo walipita ndani ilikuwa yenye ilibakia lo, ile tunaita ma technique ya groupe, ili tunatumika zaidi na wale watu ambao walipitia ile shida ya vile kusaidiana kimafikiri na waweze kukumbushana mambo fulani fulani yenye na waunganisha kusudi kimafikiri yao ile déracination iweze kutoka na iweze tena kuwapatia espoir kama bangaliki jamaa moja.
Acha tujielekeze basi Kivu Kaskazini, ambapo watu wengi waliokimbia maskani yao wapo Kiwanja, huko Masisi, huko Rutshuru pia Walikale na hata huko Beni. Kesi ya hivi karibuni ni ile iliyoripotiwa huko Kiwanja, ambapo watu wengi walio kwenye parokia ya mapadri Mater Dei pa Masisi. Hawa wanakimbia mapambano kati ya Wanyatura APCLS na FARDC. Miongoni wao kuna wamama wajawazito, watoto ambao wajui wazazi wao wako wapi na kadhalika. Wanaishi kwa hofu na wamepoteza mali zao nyingi. Fuata basi ushuhuda za waami tuliokutana nao kunako parokia hii.
Niko mzaliwa pale Lushebere groupement Bapfuna. Tulikimbia vijiji vyetu kufatana na mabandia zenye zilikuwa zinatushambulia usiku na mchana, banakuya banatuambia mbo tufanye maraporo ya kuwapatia maposho, kama mtu hana anakimbia mgini. Mbo tuliokopa ile ya kutushambulia mabusiku, na wakati banakukutana kunyumba hauna makuta ya kuwapatia, banakupiga banakuvunjavunja, banakuacha nuko kilema. Mafikiri haiko fasi moya na magonjwa inatusumbua. Niko hapa kwenye mimi napanga hapa kuparoasi, magonjwa manake hainibebe, nakosa kandizi. Wakati magonjwa haina nikamata, nilikuwa naenda tumika kachate ka presence kusema batoto wapate kamulongo. Leo hii magonjwa inanipika, sipate tena mlongo. Tumeacha mashamba, nilikuwa niko na shamba ya mandizi, niko na shamba ya binyangwa, lakini namna ya kuingia kusema tuingie tena kule mwa ile maeneo zetu juu ya babandi mbo Kwa kuzisaidia kwangu, nikishapata kwenye meneza enda tumika kamubiti ubie iko sawa na ya biwaya, ananipatia hibiwaya batoto banalalia. Ginzi tulikuwa tunaishi, mie kwa mafikiri yangu nilikuwa nasema kama bakuu viongozi mtusaidie. Ya kwanza yenye si raia yenye tunatamani ni usalama tu, tukapata usalama banatutoshea zile mabandia zenye za kutusambulia busiku, tunaweza rudia kwa maeneo zetu na watu wanaikala na usalama.
Kwetu ni huku chini Lushebere. Nilikimbiaka juu ya vita kila siku. Kenye niliogopaka siweze bakia hata pale. Kama vita inakuwa mwa ile mwingine, mtu haeze bakia yako. Mwa ile yako bakia yako juu utaenda mupoli utakutana na wale babandi wanakubaka na kukuponda. Njo vyenye tulikimbia. Iki natusumbua mkichwa, iki natusumbua juu vyenye tulikuwaka napata hatuko na vipata. Tulikuwaka nakata kandizi, unaenda kushambu nakata kandizi, hatuko na kapata. Hatuko na kapata juu utaenda kushamba, wale washambazi watakukutanako watakubaka. Wakisha kuharibisha vile na maisha yako unaipotezea kule. Hatujisikie mzuri juu tuko nalala njala, tunalala njala, hatuko nasikia mzuri na kulala mubaya, mafikiri inakuwa ya mingi sasa. Hatuzoe vya hivi juu kama unaikala kushamba yako, mafikiri unaitiaka fasi moya juu kunaenda kushamba, unaleta mboga buchungu, unaleta sombe. Hapa tuko nakosa vyote. Mie vyenye minaeze penda ni vikue kama vita inaisha, ikishaisha njo tunarudia kwetu. Mie kwetu kuchingali hewa ya mubaya, njo vyenye tuko naogopa, tunakuwa na wasiwasi, mafikiri nakuwa ya mingi.
Mie niko mama wa watoto tano. Kwetu ni Lwashi, njoko nilitokeaka, nilikimbiajwa kukuwa nalala wako na tupie na kupigapiga masasi kila siku, na wakati unaenda mshamba babandi na kukimbiza, njo nikaogopa, njo vile najiweka hapa kuparoasi. Basi kama hako nenda tafuta chakula ubie uko naogopa ogopa mwa ile njia utaishi ae. Mina pita tu kumigomba, mina sikia bogi nakuya ubie kama mimi naona mtu mina mshituka, mina waza ni wale babandi. Njo vile manake tunaishi huku ni kumaisha tu ya kulombalomba na kwenda tumikiana juu ya kuogopa hali yenye uko huku chini. Basi unezizoea magumu ni kukosa gisi tufe. Tushakosa manake mwae gisi hii vita itaishaka. Ni kuomba tu Mungu akose njo atatusaidia juu hakuna tena wengine mwae. Mbo kia maana ni kwanza ni kutusaidia kwanza batutumie kose kule maramfura basoda. Ubie banafaa masikirite kule mumanjia tuone kama tutaishi aye. Me kama hakuna vile hakuna vya kuwezekana.
Nenjo Neema Zawadi. Tulitokea Lwashi kujuu tulikuwa na kimbia, walikuwa na nyanyasa watu na kubauaua. Njo sasa na sie tukiona haviendeke, njo sasa tukikimbia kimbia tukikuya huku vinatusumbua mkichwa, bakisha tukimbia kimbia ko vile ni tunakimbilia ku Masisi. Njo vile tukisha kusa chakula kukula ni tunakuwa naenda tafuta vyate na kwenda mumigeri kusema tukule. Basi kama hauko kwako tu si mawazo inakuwa ya mingi hasa na wao ukishaona kwe wako nao wa watu naona unaweza ikala kule na nikukimbia tu saa wengine maake tukishaona kwetu ni kumekuwa abye tunaweza penda mtusaidie na tunarudia kumwingine.
Jina yangu ni Bitasima Safari Felix. Nilikimbiaka vita kijiji Lwashi. Bo nilikuwa naona babandiko naingia busiku banakuya vamia batu kuvyore ba mama, tukiona kama ile maisha tuwezi iweza, tukaamua kutoka mungini vile. Bo hapa kwenye tuko hatuna usalama ta udogo, juu na batoto banaanza gonjwa gonjwa, maake hatuna amani. Hawezi furahi uishi kubugeni na uko na kwako, kama uko na kwako napata kijumba nini, batoto banakula hapa banaanza gonjwa na upere, hakuna maisha mzuri hapa. Hawezi zoea kukosa amani, juu amani njo ya kwanza ile, manake tunateseka sana. Tulikuwa naomba tu mutusaidie, kama tunaweza rudia kwetu, turudie kwetu na tupate usalama.
Tulipowasiliana naye Vincent Semu, anakuwa mwanasaikolojia mjini Goma, jimboni Kivu ya Kaskazini. Huyu anajulisha ya kuwa mtu yeyote anayelazimishwa kuacha mahali anapoishi au kijiji chake kwenda mahali pengine, akiacha kazi yake, marafiki, jamaa na kadhalika, sherti apatwe na kiwewe fulani. Anaongeza kwamba hawa wanahitaji msaada ya wataalamu wa saikolojia wakati yuko safarini au en déplacement, na hata wakati wanaporudi katika vijiji vyao ni ya lazima sana, hasa zaidi kwa wale waliopata shida hiyo inayotokana na kuhama maskani yao.
Raia walio Hamisho ama wahami wanapitia shida mbalimbali za kiwewe. Ni kusema hali yao ya kuweza kukabiliana na kiwewe ama traumatisme inapishana pishana kwa tofauti tofauti, inaleta kwa watu wamoja kuweza kuwa na evitement, yaani kuweza kuepuka nafasi ile ambayo waliweza kupatwa na traumatisme ile. Kwa wengi inaacha wanakuwa na sentiment ya solitude, wengine wanakosa usingizi na wengine hasa wanakuwa na ndoto mbaya ama cauchemar. Wakati mtu haishi tena nafasi ambapo ni mahali pake ama nyumbani kwake ama katika kijiji chake, inawezekana mahali ambapo alipoenda hawezi kuwa na woga ama hawezi kuishi pasipo kukuwa na stabilite, kwa sababu on est mieux chez soi. Ukiangalia mara kwa mara wanakuwa watu ambao wamoja wanadevelope depression, wamoja hawana tena hamu ya kuishi, wengine wanakuwa wenye kutokujiamini kwa sababu katika vijiji vyao walikuwa na mali, walikuwa na pesa, walikuwa na nyumba, na hasa wakiweza kupatikana katika mji mwingine wanaalikwa sasa kwanza kulombalomba, na hali ile yote ina waperturbe.
Ni namna gani traumatisme zinapatikana kwa waasiriwa kwenye manyumba zao kwa sababu ya mizozo, haswa watu waliohamishwa?
Traumatisme ama kiwewe ambayo wahami wanaishi zaidi sana inakuwa traumatisme ya type 2 na type 3. Ni kusema iko traumatisme ambayo inafikia mtu huenda mara pili mara tatu, mambo mazito ya kuweza kumfikia mtu, na ile inaacha vinyume fulani fulani kwenye ubongo wa mtu. Mtu anaweza jikamata kuwa hana thamani katika jamaa ama jamii yake, kukosa usingizi, kutokukamata mpango mizuri, kukosa hamu ya kuishi, yote yanakuwa ni shida mbalimbali ambazo wahami wanaweza kukabiliana nazo. Ila hali hii ya uhami kwa watu wa moja katika hali ya kitamaduni inawasaidia watu kuweza kujua miji mingine na kujua mila ambazo wengine wanaishi, wanafanya namna gani ili waweze kuishi na wanatumia nini, ila vinyume ni vingi kuliko avantage ambazo watu wanaweza kupata katika uhami.
Tunawezaje kuwasaidia wale ambao wanakuwa wakipitia mashida mbalimbali mukiwemo traumatisme ambayo inatokea na kufukuzwa?
Inaomba kazi kubwa sana kwa kuweza kumsaidia ili aweze kuelewa ya kwamba vile ambavyo aliweza kuishi haviko tena katika maeneo yake. Ndio maana tulisema ya kwamba kama ni vita ndiyo iliweza kuacha watu kuweza kuhama, government wa askari wanakuwa na jukumu kubwa ya kuweza kuleta amani ili raia wakiweza kusikia kwamba katika vijiji vyao kunakuwa amani, hapo wanaweza kurudia kwa urahisi katika vijiji vyao. Kwa kuwasaidia wahami kwa kuweza kukabiliana na shida hiyo ya uhami, tunatumia hii ambayo tunaita TCC, yani therapie cognitive comportementale. Tunatumia pia MDR na terapi zingine ambazo zinaweza kusaidia ili kuweza kuwasindikiza kisaikolojia wahami. Ile ambayo inakuwa tibu kubwa sana iko kuweza kuwasaidia wahami kuweza kurejea makwao, kwa sababu watu wanaweza kuwasaidia wahami ndiyo, lakini kuna vizuizi ambavyo vinaonekana. Ya maana zaidi ni kuweza kama waliweza kuhama kwa ajili ya vita, tafadhali kukomesha vita na kuwasaidia watu wale kuweza kurejea katika vijiji vyao inakuwa ni dawa kubwa sana ambayo inaweza kuwasaidia wahami wale.
Ni kwa wakati gani ndio mwanapsikolojia anaweza kuingilia kati ili kusaidia kushinda hali hii?
Wanasaikolojia wanakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuwasaidia wahami wakati wameweza kuhama, ni kusema wakiwa katika kempi ya wakimbizi hapo, wanasaikolojia wanakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuwasaidia wahami. Wanasaikolojia pia wanakuwa na kazi kubwa ya kuweza kuwasaidia na kuwasindikiza kimafikiri wahami wakati wamerejea katika vijiji vyao vya kawaida, kwa sababu mbele waweze kurejea katika vijiji vyao, wanasaikolojia wanapaswa kuwatayarisha wakiwa tayari katika vijiji vyao. Wanasaikolojia wanakuwa pia na kazi kubwa ya kuweza kuwasaidia kwa kuweza kurejea katika maisha yao ya kawaida.
Wasikilizaji wapenzi, mmefuata nasi namna gani wakimbizi wengi na wahami wanapitia hali ngumu kwa sababu wanaumizwa na kile kilichowapata.
Ingawa wanasaikolojia na watu wengine wana jukumu la kuwatoa katika jambo hili, serikali ya Kongo inapaswa kufanya kila kitu na kuhakikisha kuwa amani na tawala katika jamii zao ili wakimbizi na waami warudi katika maeneo yao ya asili. Ila wanamemba wa jamii pia wanapashwa kukubali wengine na kuwaheshimu, hasa zaidi kuwajia msaada ili kwamba waweze kushinda kipindi hiki kigumu cha maisha. Basi ni hapo ndipo tunakomesha kipindi hiki Maoni Yako cha siku ya leo. Wasikilizaji wapenzi, kipindi ambayo unaweza kuifuata kwenye ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako. Asante na tukutane wakati mwingine.